Tukaandika barua ya haraka. Tulituma upande wa Kaboke, upande wa Mpambala Baraka, upande wa kule juu wote na upande wa kule ng'ambo Ulaya.
Babona nebo
Tarehe ile ya mkusanyiko hapa Abela,
salale Osimu.
walisikia Abela unatoka ile mwito, walienda haraka
Bamojoyina mona babili
na wamekwisha kutuma mtu huku Tanzania wakuja kuchukua community ingine.
Uli bamuchengilile.
Namona babili bose
Sabo sakalongo.
Walipokusanyika waliingia mule kwa neno Mariamu.
babunge bange bakwa
Mariamu akawaambia, ile shauri
Ila ondu.
na sasa
lenu mlilofanya la kuleta community ingine, mlete furugu mwa hii community ya Methodist.
Sasa endu ila ochwabile.
Mungu anakataa, Mungu anakataa, Mungu
kutangwa bela
Tangwendela bile.
anakataa.
na utenda.
Hakubaliani na mawazo yenu. Ninyi ni wahubiri, si watu wa kuleta furugu kanisa, kuleta kanisa furugu. Na yule aliyetumwa Tanzania alifika kwake, alikuwa akiitwa kwa jina la Elisha wa Mzungu. Akashuka haraka, alikutana wenzake ambayo waliingia nyumba na yeye akaingia, wakaambiwa wote pamoja. Ndiye aliyekuwa kwanza kupiga magoti kuomba msamaha. Akaogopa, ni mimi nilienda kule na mambo yetu ya siri, Mungu anayafunua. Na akawa kwanza kupiga magoti kuomba msamaha, wengine wakapiga magoti, lakini miongoni mwao kuna wawili na wameambiwa hivi, mwenye atakataa haya maonyo ambayo Mungu anayaleta kwenu kuzuia huu mpango wenu wa kuleta community ingine, Mungu anasema atakufa, atamuua, ataishi. Kuna wenye kiburi wawili wakasimama wakasema, sisi hatukubaliani na hilo. Hii community haitujali. Mapasteri wanajiheshimu wenyewe, hawatuheshimu sisi. Tutaleta community ingine. Kisha wakasema, basi Mariamu, tuombee huyu Mungu wako anatulazimisha kukaa mwenye kanisa. Wakapiga magoti, akaomba, wakatawanyika. Kisha mwingine akafika nyuma, akaambiwa yaliyotendeka, akaunga wale wawili mkono, wale waliopinga, wakawa watatu waliopinga. Unifuate, watatu wakapinga, lakini wainjilisti wote wamesikia yanayosema na Mungu. Wale wanaonipeleka kunionyesha mambo manake kwa malaika na mimi alikuniingia, sikubali. Akaniambia, lakini niliona yule malaika alivyomwangalia na macho ya hasira, sijui kama ataendelea kuishi. Tukakaa kama siku ngapi hivi, tukasikia amekufa, wamempiga risasi. Na yule mwingine aliyemuunga mkono akapatwa na pepo akafa. Na yule mwingine watatu aliyeunga mkono akaingiwa na magonjwa akapatwa na pepo akafa. Wote watatu wakafa kwa ghafla mara moja. Wainjilisti wa Communauté Methodiste wote wakaogopa, sababu ilisemwa wakiwa wanasikia kila mmoja na masikio yake, na hicho kilisababisha wasichukue tena community ingine. Unasikia, kilisababisha wasichukue community, wakabakia hivyo hivyo. Kanisa la Mungu, Mungu analishughulikia. Msiletee fungo, msiletee fungo, msiletee fungo. Mungu anaangalia kanisa lake. Tunakuwa hapa ukimbizini. Mungu akatuambia mwende Lugufu. Tulikuwa na kambi mbili, sio Wakongomani, ya Nyarugusu na ya